Kutumia fursa ya amri ya watu kusalia majumbani kuanzia saa 1 jioni hadi saa 11 alfajiri kuvunja nyumba na maduka katika eneo la Mitunguu mjini Meru. Wizi huo, mtazamaji, unafanyika wakati maafisa wa polisi wanaporipotiwa kuendeleza visa vinavyoonekana kuwanyanyasa wananchi wasio na hatia kwa madai ya kutekeleza amri hiyo. Mwanahabari Sirajur Rahman Abdullahi na taarifa zaidi.
Kutokana na agizo la serikali la kutotoka nje kama jitihada ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, Wakenya mjini Meru walirudi majumbani mwao wakiachia walinda usalama kutekeleza jukumu lao. Hapa ni eneo la Mitunguu, wezi hawalali usiku ila kufanya vitendo kama hivi.
Kuamkia asubuhi ya leo, mimi nilikuta duka yangu ikiwa imekatwa na kukiwa kumebebwa kila kitu. Hapo hakuna kitu niliachiwa, bora tu ni mchanga tu, hapo hakuna kitu. Sasa mimi sina namna na sina uwezo, sina mbele wala nyuma.
Polisi wakilaumiwa kwa utepetevu kazini.
Kwa maana serikali ilikuwa inatufungusa iwacho kama hii ndio imeweka security yenyewe. Security ilienda wapi? Ndio wakora nao waje watuvunjie. Na unajua wazi wezi waliwachiliwa akakuja. Sasa wangetufunguza alafu watuwekee security, walishindwa.
Tukio hili linazua mkanganyiko wa dhana kwamba upo uwezekano wa wahalifu kuwa miongoni mwa polisi usiku.
Hakuna hata mtu mmoja tumekamata kwa kukaidi hii amri ya serikali. Tumeiangalia kwamba kila mtu ametii amri.
Kwa siku ya nne ya amri hiyo, walinda usalama wanashutumiwa vikali kwa ukatili uliosababisha kifo cha mwendesha bodaboda huko Homa Bay. Alikuwa akimpeleka mama mjamzito hospitalini. Na eneo la Matuga, kaunti ya Kwale, kifo sawia na hicho kikashuhudiwa mikononi mwa polisi.
Na alikuwa na mwenzake amembeba. Wale polisi wakampiga mkono, lakini yeye kulingana na hofu pengine hakupenda kusimama. Wale polisi alipofika pale wakampiga kwa mkono na yale vifaa vyao, aka lose control ya pikipiki akaanguka.
Kamanda mkuu wa polisi eneo la Pwani Rashid Yakub amesema kwamba endapo itabainika kwamba afisa wa polisi ndiyo aliyehusika kwenye mauaji ya Juma, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao bila mapendeleo.
Uchunguzi itafanyika. Ikiwa ofisa wangu ataonekana amefanya kitendo ambayo sio mzuri, ninahakikishia wananchi tukufu, hatua tutaichukua kama vile mwananchi mwingine angechukuliwa. Hatuta defend ofisa yetu wale ambaye kazi yao ni kupiga wananchi.
Chama cha wanasheria nchini LSK kimefika mahakamani kupinga amri ya kutotoka nje iliyotangazwa na serikali ikisema ni kinyume cha sheria na kutaka ifutiliwe mbali au kusongezwa ianze saa 4 usiku. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.